Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Yako.
Kwa majina naitwa Janet Bujeje, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha University of Dodoma. Niko mwaka wa pili, sasa hivi naingia mwaka wa tatu.
Sawa sawa. Pengine hili la kunguni si tumeliona kwenye mitandao ya kijamii, pengine wapo kweli au ni maneno tu ya kuzungumza
Kiukweli swala la kunguni lipo, kunguni wapo, ni swala ambalo ni la ukweli kabisa.
na hawa kunguni?
Katika swala zima kukabiliana na kunguni, sisi kama wasichana huwa tunafanya usafi, tunahakikisha tunafanya usafi. Pia huwa tunajitahidi kuweka dawa katika chaga zetu na tunajitahidi sana katika swala zima la kufanya usafi. Lakini pia chuo tunaona wanafanya fumigation, tukiwa tumefunga chuo wanakuwa wanapita wanapulizia dawa. Tatizo la kunguni ni changamoto ambayo inawakuta sana wanafunzi ambao wanakaa bweni, sio tu hapa University of Dodoma, yaani wanafunzi ambao wanakaa bweni tunakutana na changamoto ya kunguni, lakini tunapambana nao hivyo hivyo. Yaani ni tunaishi nao japokuwa tunajaribu kuwa, sijui nisemeje, tunajaribu kutumia dawa katika kuhakikisha kwamba tunafanyaje, tunawaua au tunawapunguza kwa namna moja au namna nyingine, lakini swala la kunguni tunaishi nao kwa sababu yani ni wapo na hatuwezi tukawa avoid kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaishi katika yani watu tofauti afu tuko wengi. Pia ni mtu binafsi kwamba ni swala zima la usafi, personal hygiene ya mtu mwenyewe, kwamba katika kuhakikisha kwamba sehemu anapolala ni kusafi na ili asiweze kufanyaje kuweza kunguni. Nasikia wanapenda sana kukaa kwenye sehemu chafu, unaona. Kwa hiyo pia nahisi kwamba ni tabia tu ya mtu katika kujiweka usafi. Yaani swala la kunguni zaidi limekaa kwenye swala la mtu binafsi na swala la usafi pia. Unaona, kwa wanafunzi wengi labda wanakuwa wana delay kwenye swala la kufanya usafi wenyewe, kwa hiyo kunguni wanakuwa wanafanyaje, wanazaliana.
Na pengine kuna namna ambavyo mnaathirika kimasomo kutokana pengine
Of course, swala la kunguni, kunguni wanaboa, to be honest, kunguni wanaboa sometimes ni inakufanya kwenye swala la masomo unashindwa kujiamini. Let's say umeenda kuna nili lecture. Kunguni kwenye swala zima la masomo inatu affect kwa sababu inatufanya kutokujiamini sisi kama wasichana au kama mwanamke. Unapokuwa umetembea labda kwenye shati lako kwa mfano unakutana kuna kunguni, afu mwenzako anakuambia angalia ameingia darasani na kunguni, na kufanya tu una lose confidence kwamba ni mwanamke, ni msichana umeingia darasani lakini una kunguni. Lakini pia kiafya sio wazuri kwa sababu wanatuuma, kwa hiyo wanatunyonya damu zetu.
Wito wako sasa kwa wanafunzi wenzako, kwa chuo kiujumla?
Mimi wito kwa wanafunzi wenzangu labda tu ni washauri kwamba tujikite katika usafi, katika swala zima la usafi, yani personal hygiene ya mtu binafsi tusiichukulie kama ni kitu cha kawaida. Kunguni anaweza wakawepo sawa, lakini wewe usiishi nayo kwa sababu ukawa ni msafi, umefanya usafi kwenye chaga zako, yani umefanya jitihada gani katika kuhakikisha kwamba umewatreat wale kunguni wasifanyaje, wasiendelee kugrow, kukua katika ile eneo ambao unalala. Ni kwamba tu wanafunzi waamke waone kwamba kunguni sio kitu cha kawaida na sio kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukaishi nacho. Unaweza wakapotea kabisa kama tukiwa tunafanya usafi.
Jina langu ninaitwa Jairos Marco, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninasoma shahada ya ualimu wa watu wazima pamoja na maendeleo ya jamii. Naam, lililoko mezani ni swala au ni changamoto ya swala la wadudu wanaoitwa kunguni katika maeneo yetu ya kuishi, kwa maana katika makazi tunapolala hapa chuoni. Uhalisia ni kwamba tatizo hili lipo na limekuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu mimi wakati nakuja tatizo hili nililikuta. Kwa sasa niko mwaka wa tatu na ni mwaka wangu wa tatu wa masomo ukiwa ni mwaka wangu wa mwisho. Tatizo hili limekuwepo na sisi kama wanafunzi tumekuwa tukifanya jitihada kadha wa kadha kukabiliana nalo, ikiwa ni pamoja na kutumia niseme ni njia za asili ambazo kwa namna moja ama nyingine tumekuwa Kutana nazo hata kutoka katika mazingira yetu tunapoishi huko, ikiwa ni pamoja na kuchemsha maji na kumwagia pale kwenye maeneo ya vitanda tunapoishi ili kupunguza tatizo hili la hawa wadudu, ili angalau tupate ahueni wakati wa kujipumzisha, yani tunapokuwa tumepumzika. Lakini pia zipo jitihada kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikifanywa na chuo chetu katika kukabiliana na tatizo hili la kunguni hapa chuoni. Jitihada mojawapo huwa wakati wa likizo, huwa chuo kinakuwa na utaratibu wa kupulizia dawa ambayo dawa hiyo huwa inasaidia kuua kunguni hao. Na kwa namna moja ama nyingine, jitihada hii imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu mara nyingi huwa dawa hii inapopulizwa, wadudu hawa huwa wanapungua kwa muda, lakini baadaye huwa wanarejea tena. Na hii inaonyesha kwamba pamoja na kwamba dawa hii huwa inapulizwa, huwa wadudu hawa hawaishi. Naam.
Na pengine tuambie sasa, kwa mawazo yako nadhani nini kinapelekea hawa kunguni?
Ndio.
Lakini watu wengi ambao tunazungumza nao wanakuambia bwana, ili changamoto bwana wanaume ndo
Ipo kubwa.
iko kubwa kwa upande wa wanaume. Hebu niambie, pengine wewe kwa mawazo yako nadhani nini changamoto iko wapi hasa mpaka na kwa nini wanaume wana?
Okay, asante sana, nashukuru sana kwa swali zuri kwamba changamoto hii imeonekana kwamba iko kwa wanaume sana. Mimi siwezi kukupa uzoefu kwamba changamoto ipo kwa wanaume sana au ipo kwa wanawake sana, kwa sababu huwa mimi sio mkaaji sana wa mabweni ya wanawake. Labda pengine ungekutana na mtu ambaye ni mzoefu wa makazi yote kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake akakupa uzoefu zaidi, kwa sababu nature ya wadudu hawa huwa wanakuwa active sana wakati wa usiku, ya ule wakati ambapo pengine mnakuwa mmelala. Sasa kama sio mkaaji wa maeneo hayo upande wa wadada, hauwezi kujua. Labda ukimpata mtu ambaye ni mzoefu wa maeneo yote hayo mawili angeweza kusaidia katika hilo. Asante.
Wito wako sasa pengine kwa chuo kuhakikisha kwamba inakabiliana nao, lakini pia wito wako kwa wanafunzi wenyewe, hasa wanafunzi wanaoishi hapa maeneo yako.
Naam, asante sana. Wito wangu kwa wanafunzi wa chuo ni kwamba tujitahidi kuendeleza jitihada za kukomesha tatizo hili, lakini pia hata kwa chuo upulizaji wa dawa hii isiwe ni mara tu kipindi kile cha likizo, walau waangalie hata wakati mwingine ambapo wanaweza wakapuliza dawa hii ili kuondoa tatizo hili. Yes.
Na pengine limekuwa likiwaathiri kwa kiwango gani katika masuala ya usomaji?
Aha, okay. Tatizo hili katika masuala ya usomaji ni kwamba kuna wakati ambapo unakuta umetoka kujisomea, umechoka, unahitaji kupumzika, lakini mara tu unapohitaji kupumzika unakosa amani. Kwa hiyo unakuta katika jitihada zote za kusoma unakosa muda wa kupumzika kabisa, kwa sababu ule muda ambao ungepumzika unakutana na changamoto hiyo. Yeah.
Asante sana.
Jitambulishe.
Kwa majina mimi naitwa Abeli, nipo mwaka wa pili, nipo bedi BPM mimi. Hiyo swala la kunguni bwana lipo, hilo swala lipo. Swala lipo. Afu likizo wao wana nani? Wanapiga dawa. Wakija kupiga dawa kama hivi sasa hivi si hatupo, watu wamekuja kusapua. Wakipiga dawa ndo kama hivyo, lakini hazifi. Kwa hiyo tunafanyaga jitihada binafsi ili kuepukana na hizo nini? Hizo kunguni.
Pengine ni
Lakini pia zilisha kuwepo kwa sababu hichi chuo sasa hivi magodoro huwa hayafanyi nini? Kubadilisha magodoro. Ingekuwa labda wanabadilisha magodoro, huenda zingekuwa zinapungua, lakini magodoro ni yale yale. Kwa hiyo hapo ni miongoni mwa sababu ambayo inafanya kunguni ziongezeke. Mimi ninachojua kwa ufupi ni hivyo.
Pengine kwa uzoefu wako sasa, ukilinganisha mwaka wa kwanza na sasa hivi, sasa hivi wamezidi au hali ni ile ile?
Hali ni ile ile tu. Hamna hali iliyobadilika, hali ni ile ile. Cha kufanya hapa ni kubadilisha magodoro na usafi, labda watu wajitahidi. Lakini kwenye usafi Watu wako vizuri. Changamoto kubwa hapo ni magodoro yangebadilishwa. Maana magodoro yameanza kutumika tokea 2000 na ngapi huko, hajabadilishwaga kabisa. Kitu cha kwanza dawa zile wanazotumia nahisi hazina makali sana ya kupambana nao kunguni hao. Alafu kingine ndio kama nilivyosema, magodoro yangebadilishwa. Maana magodoro ni yale yale. Mimi sijaiona magodoro yamebadilishwa. Labda hiyo mimi naona ingesaidia. Mimi ninavyojua swala la kunguni lipo kote. Yaani huwezi kusema eti wanaume tu ndio wana kunguni. Hiyo swala halipo. Swala kunguni ni la kila mtu kwa sababu magodoro ni yale yale yanatumika. Sijaona kama badilisha magodoro mapya. Kwa hiyo kunguni ni wale wale. Labda wanaweza kuwa wamezidi kwa wanaume, sijajua. Lakini kote wapo. Na hakika kote wapo.
Pengine kuna madhara.
Mimi kivyangu sijawahi kumbana nao. Sijawahi kumbana. Ila kuna watu, kuna baadhi ya mabloku wanakumbana na hizo shida zao wanyama. Na sana sana wale wanakuwa wananyonya damu. Wanasumbua usiku, usiku ndio wanasumbua. Taa zikizimwa pale. Taa zikizimwa hapo ndio inakuwa shida hapo.
Kwa majina naitwa Innocent Tesha, niko mwaka wa pili, nasoma Bachelor of Education in Early Childhood. Kiukweli swala la kunguni lipo, lakini sio kwa kiasi kikubwa hivyo kama tunavyoona kwa mtandaoni wanavyosema. Tumeona juhudi, wameonyesha juhudi sana kwenye kupambana nao, hasa katika kile kipindi tunachofunga shule, tunachofunga chuo, wamepambana nao sana kwa muda mrefu, wamepiga dawa, na hata semester hii tumeona juhudi zimeongezeka kidogo. Ndio.
Na hebu umetuambia sio kwa ukubwa huu. Pengine ni kwa ukubwa huu, changamoto gani ambazo nyinyi mmekuwa mkizipata na muda gani hasa ambapo hizi changamoto mmekuwa mkizi?
Mimi kuanzia nikiwa mwaka wa kwanza nimeziona changamoto za hao wadudu, lakini sio kwa kiasi kikubwa kiasi hicho. Mimi kama mimi, yani ninaamini wale wadudu wana uwezo wa kuisha, lakini kutokana na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, pengine wengine unaweza kuta wanakuja nao hivyo yani.
Sana. Mimi naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Awali ya yote niseme Chuo Kikuu cha Dodoma kimepokea ama kimeona na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii taarifa zinazoelezea uwepo wa kunguni kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma kiasi cha kupelekea baadhi ya wanafunzi kulala chini. Hili kwanza limetufurahisha kwa maana ya kwamba sio kwa maana ya kufurahi, lakini limetufurahisha na kushangaa kwa sababu hatukutegemea taarifa za namna hiyo kuandikwa na mwanafunzi anayesema kwamba ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo awali ya yote niseme kwamba hili ni swala ambalo tunaona limekuja kwa sababu ya tuseme ni hali ya sasa hivi. Kunguni amekuwa ni topic ya dunia. Kunguni yuko Ufaransa, sasa kunguni amehamia Dodoma. Hakuna shida, lakini ukweli ukoje? Kiukweli ni kwamba sisi tunaona hizi ni swala tu la ushindani wa kibiashara ambalo linapelekea kuanza kuchafuana na kuharibu taswira nzuri ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba kuna kunguni. Lakini ukweli ni kwamba kunguni ni mdudu ambaye yupo kwenye mashule, kwenye vyuo na sio Dodoma tu. Chuo Kikuu cha Dodoma itakuwa ni ajabu kwanza na cha kushangaza, chuo kikubwa hiki chenye watoto karibia 33,000 kikose kunguni. Kama huyo kunguni amekuwepo, tumeishi naye kwa kipindi kirefu na amekuwa akidhibitika, na ni hata kama uwepo wake sio mkubwa kwa kiasi ambacho imezungumzwa. Na swali letu la kujiuliza la kwanza ni kwamba chuo kimefungwa, wanafunzi shuleni hawapo. Swala la kunguni linaandikwa na mwanafunzi akiwa likizo nyumbani. Tunajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Lakini sisi kama chuo kwa kutambua kwamba tunapokuwa na mazingira yenye watu wengi 33,000, uwepo wa wadudu sio tu kunguni, wako wadudu aina nyingi wanaweza wakawepo kwenye maeneo wanaoishi wanafunzi wetu. Kwa hiyo chuo huo kina utaratibu wa kupiga dawa kila kipindi ambacho wanafunzi wakiwa hawapo. Na hata sasa mtaona mkitembelea kwenye mabweni yetu tangu tarehe 1 Tumeanza zoezi la kupiga dawa mabweni yetu yote, tukiandaa wanafunzi ambao wataingia tarehe 28, ambapo tutapokea wanafunzi wetu wapya wa mwaka wa kwanza. Na hali hii inafanyika kwa ubora kwa kuzingatia maeneo yote ambayo ni maficho ya wadudu wakiwemo hawa wanaodaiwa kunguni, na vile vile tunahakikisha kwamba maeneo ambayo kunaweza kukawa na masalia ya mayai ya hao kunguni na maeneo ambayo tunahifadhi vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha wale kunguni wakatoka eneo moja kwa mia eneo B wanadhibitika. Na chuo kinaingia gharama kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli hii kwa utaalam na kwa kutumia wataalamu wabobevu ambao wanafanya hili zoezi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaishi eneo au maeneo salama ili waweze kufanya vizuri kile kilichowaleta shuleni. Lakini kikubwa ambacho tunakiona kwamba hao wanafunzi ambao wanadai chuoni kuna kunguni, swali la kujiuliza, kitu gani kinasababisha kunguni wanakuwepo? Ni uchafu. Na baadhi ya wanafunzi wanarudi na kunguni shuleni. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunaweza tukadhibiti sasa hivi kwa kufanya fumigation, lakini wanaporudi baada ya muda mfupi kunakuwa tena na hao wadudu. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo ambalo haliishi, linakuwa ni endelevu. Na sisi tunachokifanya ni kwamba chuo kimeweka utaratibu wa kuwa na wasimamizi kwenye kila bweni, na tuna makampuni ya usafi ambayo yanafanya usafi kwenye maeneo yote ya chuo ili kuhakikisha kwamba hawa wadudu hawaendelei kuzaliana. Lakini changamoto inayokuwepo ni wanafunzi wetu kwenye mabweni wanakolala. Hatuwezi kupeleka kampuni za usafi kwenda kusafisha kitanda cha mwanafunzi. Hatuwezi kupeleka kampuni ya usafi kwenda kutandika kitanda cha mwanafunzi. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tunasema ni la ushirikiano kati ya sisi chuo na mwanafunzi na mzazi na mlezi. Kuwa na malezi bora ya wanafunzi kutambua umuhimu wa kuwa wasafi. Na lazima niseme, changamoto kubwa ya kunguni inatokea kwenye mabweni ya watoto wa kiume. Na ndio maana moja ya kitu ambacho tunakifanya kama chuo, wanafunzi wetu wanapofika, msisitizo wa kwanza tunauweka ni wanafunzi kuwa wasafi, iwe mtoto wa kiume iwe ni mtoto wa kike. Lakini la pili, tuhakikishe kwamba mabweni na sehemu tunazolala, wanazolala wanafunzi wetu ni safi. Lakini la tatu, tunaweka utaratibu wa kutoa taarifa kwa wale wasimamizi wa mabweni kwamba kwenye chumba chetu kuna kunguni, ili hatua za haraka zichukuliwe. Na hatua ambazo huwa tunazifanya ni kuhakikisha tunahakikisha kwenye mabweni hayo wanafunzi wanaelekezwa dawa ambazo sasa kwa wakati ule hazina madhara ya kiafya kuzipulizia kwenye hayo mabweni. Utaratibu mwingine ni kutoa magodoro au vile vitu ambavyo vimebeba vimelea vya hawa wadudu kuweka kwenye jua ili kupunguza athari za hawa wadudu. Lakini la tatu ni kusafisha vyumba, kumwaga maji, kuweka maji ya moto na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndio namna ya kudhibiti hawa wadudu, lakini sio kwenda kutoa kwenye mitandao ya kijamii. Sisi hii tunaona ni swala la ushindani wa kibiashara ambalo litaendelea kuwepo. Nichukue nafasi hii kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote na wanafunzi wetu wanaokuja UDOM. Njooni UDOM ni chuo salama, mabweni yako vizuri, kunguni hakuna, njoo uwe msafi, tupige shule, upige wani yako uondoke. Karibu Chuo Kikuu UDOM.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.